Are you in one term or two term? One term or two term? Wacha niwaambie, mimi Baba Raila Amolo Odinga, kila mtu alisema aliwachwa mahali. Mimi Baba Raila Amolo Odinga aliniwacha in opposition. And the work of opposition is to keep checks and balances to the excesses of the government. Babu akiongea ndio unapata kazi. Babu akiongea ndio barabara inajengwa. Babu akiongea ndio unaweza pata kitu. Hata babu akienda mahali ndio goons wanaweza lipwa wapate ki. Kwa hivyo either way lazima upate ki. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? To the comrades who are here, to the great people of Awasi, we have challenges facing people in Nyanza as a whole. We've been promised time and again that the dam called Koru Soin, every year hiyo dam inawekewa pesa, lakini hiyo pesa inapotea. Babu akiongea, babu ni mbaya, babu ni mbaya, babu ni mzuri. Hii Koru Soin ingetusaidia kumanage the floods yenye iko hapa. Floods hapa kukinyesha na mvua inakuja ya El Nino, utaona venye manyumba zinakuwa submerged in this constituency. Utaona venye kuna shida mingi sana, watu wanapata magonjwa, watu wanakufa kwa sababu ya floods. But serikali inatuambia inajenga damu, hiyo damu inge manage floods. Wamama wetu hawana maji Awasi, wanatoka na mtungi, wanaweka kwa mgongo, wanaenda kwenye mto. In this era, ni mama mgani anafaa aende kwenye mto kuchukua maji kwenye mto akibeba mtungi kwa kichwa? Kwa hivyo tunasema ni mama mgani anafaa teseke hivyo? Hapa Awasi wamama wanalimia watu shamba, wanatoka asubuhi wanafanya kazi. Siku hizi hata wamama wanaenda kwenye mjengo, wanatafuta pesa walipe school fee, wanatafuta pesa wapate chakula, wanazunguka na akona hope that serikali ilifaa ibadilishe maisha yake, kisha serikali haikufanyii chochote, alafu uko hapo una shout two term. Kwa hivyo tunasema mimi kama Babu Owino, mimi kama baba alituacha mayatima. Babu akienda huko atafute alete nyumbani. Wale madada zangu na mandugu zangu ambao pia wako Nyanza na kwingine, wengine pia wanatafuta huko, wanafaa walete nyumbani. Kwa hivyo the first assignment to the leaders in Nyanza, waende waambie rais ya kwamba Koru Soin Dam lazima iishe. Itatusaidia for irrigation na itatupatia maji. Jambo la pili, katika hii nchi tuliambiwa vizuri that hii barabara itajengwa itatoka mpaka huko. Mpaka sasa hii imejengwa haijajengwa? Imejengwa haijajengwa? Kwa hivyo tunasema, na pale tunasema jambo jingine, Muhoroni Sugar Company, Chemelil Sugar Company, Miwani Sugar Company, Awendo Sugar Company, hizi kampuni zote imeuzwa, wakulima wamewachwa, deni haijalipwa, watu ambao waliajiriwa huko hawalipwi mshahara na wengine wamefukuzwa kazi. Kisha tunaambiwa lazima uimbe two term. Kwa hivyo tunasema vijana ria, vijana ra, wazee tibi, wazee tialala, eboha wamama Grow old. Not every wise person grows old. Na nataka niwaambie, ukiona yule Traore was a president at 32 years old. Fidel Castro, president, 32 years old. Thomas Sankara, president, 33 years old. Museveni, president, 29 years old. Gaddafi, president, 28 years old. Babu Owino is late. Babu Owino is late. Na before tuingie president juu 2032, 2032, 2032, 2032 mtakuja mkojoe State House. 2027, 2027 Babu Owino will be the governor of Nairobi County. Kwa sababu kule opponents wangu wote watanipigia kura. Washa lose hope na wame give up. Na hakuna kazi inafanywa Nairobi. Na la mwisho nikiwaambia nyinyi kama macomrades, comrades walikufa jana. Comrades wangekuwa wamepata hata pesa. Comrades wangekuwa wamepata kazi, kila comrade angeingia hapa kama ana drive. But kwa sababu ya inadequacies ya serikali hatuna kazi. Hatuna kazi. Comrade anamaliza university, anarudi kuishi hapa kwenye kijiji. Hiyo ni ungwana, si ungwana? Vijana ria, comrades ra, comrades tirim, comrades tialala, awasi ha, awasi mwe, police tear gas. Mimi nataka niwaambie tarehe 16, tarehe 16, tarehe 16 tunaenda Homa Bay County. We are coming in peace. We are coming in peace. Wale viongozi ambao wanaita goons wakisikia tunakuja Homa Bay wanajifanya wanawaambia ati hawana shida tukaribishwe, kisha usiku wanawaita tena, wanawaambia pesa, wanawapatia pesa, wanawaambia ati 16 watu watatu. Wewe goon wewe, wewe goon wewe, baki nyumbani. We are coming to Homa Bay County. Na sisi baba hakulea muoga. We are coming to colonize Homa Bay County. Mnakubali hamjakubali? Wangapi watakuwa Homa Bay tarehe 16? Pokeeni salamu ya Comrade Orengo. Angekuwa hapa siku ya leo, alienda safari, lakini tarehe 16 atakuwa hapa. Pokee salamu ya kina Sifuna, Osotsi na timu yetu yote ya Linda Mwananchi. Kazi yetu ni kuwalinda ili serikali awapatie chenye inafaa wafanye. Sio ni sawa? Sasa nataka niwashukuru sana macomrades kwa heshima tumepatia Beast a befitting send off. Huyu Beast ni ndugu yetu. This is more than a friend, he is a brother. Na umesikia Mama Beast venye amesema, tulifanya kazi na Beast. Hatutaki kuyarudia hayo, lakini wewe kama comrade, when I look at you, I see myself. When I look at myself, I see you. Tomorrow, hata wewe, you are going to be somebody in this life. Wale wa mama na wazee ambao wako hapa, wewe shughulika tu, never give up. Tuko na nyinyi, tutajipanga. Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.